Haleluya, ndugu wafuatiliaji na watazamaji wa Morning Light kutoka Gilgali, naomba nyote ni wasalimu katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaomba twende moja kwa moja katika neno la asubuhi ya leo kutoka katika kitabu cha Esta sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Biblia inasema, usiku ule mfalme akupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasoma mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa kwamba Mordekai aliwachongea Bigtha na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa. Mfalme akasema, yuko nani behewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliomwekea tayari. Watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema, na aingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletee mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani, na yale mavazi ya yule farasi, narudia, na yale mavazi na yule farasi akabidhiwe mikononi mmojawapo wa maakida wa mfalme aliyemstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu, na kumrakibisha juu ya farasi kupitia njia kuu ya mjini, na kupiga mbiu mbele yake kusema, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, toa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie vivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote uliyosema. Yesu asifiwe. Nataka kusema ujumbe ambao unasema siku moja iliyotumika vizuri inabadilisha maisha yote. Siku moja iliyotumiwa vizuri inaweza kubadilisha maisha yote. Habari hii ni habari ya Mungu alivyombadilishia maisha Mordekai kwa ajili ya siku moja ambayo Mordekai aliitumia vizuri. Mordekai alikuwa ameona kuna watu wawili wakubwa tu, walinzi wa mfalme, waliokuwa wakilinda nyumba ya mfalme, waliokuwa wamekusudia kumuua mfalme. Kwa maana nyingine, walikusudia kufanya uhaini. Mordekai jambo lile akalitolea taarifa, akaliandikia taarifa au akalitolea taarifa kwa namna iliyokuwa nyepesi katika kipindi hicho, kwa namna ya utoaji taarifa wa kipindi hicho. Mordekai akalitolea taarifa na uchunguzi ukafanywa, habari hiyo ikagundulika kwamba ilikuwa habari ya kweli, na watu wale wakakamatwa, wakapewa adhabu waliostahili. Lakini Biblia haionyeshi kwamba kuna jambo gani jema lilikuwa limefanywa kipindi hicho kwa ajili ya Mordekai. Kwa sababu hiyo, jambo hilo likachukuliwa kama limesahaulika. Lakini kumbuka ujumbe wangu wa asubuhi ya leo unasema siku moja iliyotumiwa vizuri inaweza kubadilisha maisha ya mtu. Katika wakati ambao Mungu alijua ndio wakati sahihi, Biblia inaonyesha Mordekai alikuwa katika hatari ya kuuawa kwa sababu ya mtawala wa wakati huo aliyekuwa msaidizi wa mfalme ambaye alikuwa akimchukia Mordekai. Nimefanyika hila Mordekai auawe. Lakini Mungu ni Mungu ambaye hachelewi. Kwa kama kuna jambo ulifanya zuri, Na ukatumia siku yako nzuri vizuri, ukaitumia siku vizuri, ukafanya jambo ambalo ni zuri katika siku moja tu, linatosha kukuokoa na hatari. Jambo jema la siku moja tu linatosha kukusababishia mbaraka mkubwa. Jambo moja la siku moja tu latosha kuyainua maisha yako. Jambo moja jema la siku moja tu laweza kubadilisha historia yako. Ndio ile siku ambayo Mordekai akiwa hajui hili wala lile, na ameshasahau na hakuwahi kudai thawabu wala malipo yoyote kwa jambo jema alilofanya, lakini ashukuriwe Bwana, lilikuwa katika taarifa. Ndicho anachotaka kuambia kwamba hutatumia siku vizuri kufanya jambo zuri, Mungu asiliweke katika taarifa. Hutafanya jambo zuri hata kama watu hawataliweka katika taarifa, historia haitaacha kuliweka katika taarifa. Kuna mambo yanatendeka kwa sababu historia imetunza taarifa za mambo ambayo hakuna mtu mwingine aliyeandikia taarifa, za mambo ambayo hata wewe mwenyewe hukuyaandikia taarifa, lakini Roho wa Mungu aliyeandikia taarifa, mbingu ziliandikia taarifa, lakini pia hata historia yenyewe imeandikia taarifa. Usipende kutumia siku yako kufanya mabaya, halafu siku taarifa yako ulioandikiwa na historia ikasoma vibaya. Usipende kufanya mambo yasiyofaa, halafu historia siku moja ikasoma juu yako mambo yasiyofaa. Usipende kufanya mambo ya kumhuzunisha Mungu, halafu siku moja ripoti yako mbinguni ikasoma mambo uliyofanya ya kumhuzunisha na kumkasirisha Mungu. Tumia siku yako vizuri, kwa sababu siku moja iliyotumia vizuri inaweza kubadilisha maisha yote. Yesu Kristo asifiwe. Sikiliza mtu wa Mungu, siku moja ilifika, na hiyo siku Mordekai alihitaji sana. Hiyo siku ilimwijia kwa wakati wa haja aliyokuwa nayo. Ilikuja wakati Mordekai ana haja ya kuona siku kama hiyo, ya kuona historia inayokumbuka maisha yake ya zamani. Yesu asifiwe. Siku hiyo mfalme hakupata usingizi usiku, akasoma taarifa ambazo hazikuwahi kuchukuliwa hatua hata siku moja. Akafika mahali pameandikwa tendo jema lilofanywa na Mordekai na hakuna mtu aliyeweza kulitolea thawabu. Tendo hilo lilimwokoa mfalme, liliokoa ufalme, liliokoa nchi, liliokoa jamii, lakini Mordekai hakupata thawabu. Siku hiyo mfalme akalisoma, akajiuliza, tulifumbwaje macho? Hatukuona kwamba kuna mtu amefanya jambo kubwa kama hili alafu hatukumpa thawabu. Mfalme miaka ile aliokolewa hakuuliza kama huyo aliyetoa taarifa amefanywa nini, lakini siku akakutana jambo hilo kwenye taarifa, akauliza, huyo alifanywa nini? Alipewa nini? Alipata zawadi gani? Watu akasema hakuna. Akasema lazima apewe, aheshimiwe na mfalme. Thawabu kubwa atapewa ni heshima ya mfalme. Mfalme atampa heshima, mfalme atampa heshima. Na kupewa heshima na mfalme si jambo dogo. Biblia inaposema mtu akinitumikia Baba yangu atamheshimu. Mungu kukuheshimu si jambo dogo. Mungu kumpa heshima mtu, Mungu kumheshimu mtu si jambo dogo. Mara nyingi tunapenda kutamani sisi tumheshimu Mungu kwa sababu yeye ni mkuu kweli, anastahili tumheshimu, lakini hakuna jambo kubwa la ajabu ambalo hawezi kubadilisha historia ya mtu kabisa kwa tukio moja la Mungu kuheshimu mtu.
Mfalme akasema, nataka kumheshimu mtu ambaye taarifa zake zimeandikwa hapa. Amefanyiwa nini kwanza? Watu wakasema hakuna. Mfalme akasema, nataka nimwonyeshe kwamba namheshimu. Kauliza kuna nani? Watu wakamwambia kuna Mordekai, kuna Hamani hapa. Hamani akaambiwa ingia. Alipoingia akadhani ni yeye anaheshimiwa na mfalme. Ni hatari sana kujiweka mahali ambapo si pako, kutaka upore haki za watu wengine, kutamani kupora haki ya mtu mwingine ni hatari sana. Kutamani kujiingiza kwenye nafasi ya mtu mwingine, kutamani kuteka baraka ya mtu mwingine na kuteka heshima ya mtu mwingine ni hatari sana. Akataka kujiingiza kwenye heshima isiyokuwa ya kwake. Mfalme akamwambia, nenda, hayo unayosema yafanyike. Mtu ambaye mfalme anamheshimu apandishwe kwenye mnyama ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye amevalishwa taji ya kifalme, halafu avalishwe mavazi ya kifalme, na yote hayo afanyiwe na mtu mstahiki mkubwa sana, akida mkubwa mstahiki. Kumbe yeye ndio akida mkubwa mstahiki. Basi akaambia, hivyo ulivyosema, kwa kuwa wewe ndio akida mkubwa mstahiki, nenda ukamfanyia hayo Mordekai ambaye yuko pale mlangoni. Hakuamini anachokisikia, lakini ndivyo ambavyo ilivyo. Siku moja iliyotumia vizuri inabadilisha maisha ya mtu, inabadilisha historia ya mtu. Watu hufanya mabaya kwa sababu hawaoni manufaa ya kufanya mazuri. Watu huharibu vitu vingine vya serikali, vingine vya kanisa, vingine vya watu wengine, kwa sababu hawaoni kama wao wana manufaa navyo. Lakini Mordekai alifanya jambo jema bila kujalisha kama yeye ana manufaa na hilo jambo jema alifanyalo. Siku moja lilimlipa. Na si Mordekai peke yake. Biblia ina shuhuda za watu wengi. Wale mnaosoma habari za Yusufu mnafahamu jambo lililomfanya kumbukwe ni jambo ambalo aliwafanyia wafungwa wenzake siku moja wakiwa gerezani. Halafu hakuwadai zawadi, ila alimwambia moja, ukifunguliwa nenda ulitaje na mimi, na akamsahau. Watu wanaweza kusahau, historia haitakusahau. Watu watakusahau, lakini kitabu cha ukumbusho cha Mungu hakitakusahau. Taarifa zilizoandikwa mbinguni juu yako hazitapotea, na taarifa zilizoandikwa na historia tu. Historia inaweza kuandika taarifa za mtu hata kama hakuna mtu mwingine aliandika. Historia tu inaandika mambo mema unayofanya, siku unavyozitumia vizuri, historia tu inaandika. Kuna siku moja itakulipa. Naomba utumie siku ya leo vizuri. Siku ya leo, hata kama ulipanga kufanya mabaya, ahirisha leo, utumie vizuri. Hata kama kuna mambo ulitaka kuzembea, usiyafanye vizuri, na mengine yaharibu, kwa sababu huoni kwamba wewe una manufaa nayo. Badilisha huo mtazamo, fanya tu vizuri, tumika tu vizuri. Unitaka kumwibie mwajiri wako, usimwibie. Uza tu vizuri, kama ni biashara yake, uza tu vizuri, mpe pesa yake vizuri. Ridhika na posho yako ndogo, hiyo unaoita ndogo, ridhika nayo. Ridhika na uaminifu, kwa sababu historia itakukumbuka. Kuna siku itakulipa. Hilo jambo la leo utakalofanya leo vizuri, kuna siku litakubadilishia maisha. Mungu nayemtumikia, ambaye nimesema neno lake, akubariki. Amen. Baba, nayeishi mbele zako na kutumikia, nimesema maneno ya maana na ya muhimu kwa maisha ya watu wako. Naomba uyatimize kama nilivyoyahubiri kwao, katika jina la Yesu. Amen.